Lovable people, it's your boy Sam and I am back again. So today we are going to discuss about the principles of maintaining and growing a healthy relationship. That is vitu zenye unaweza fanya kama myouth to make sure that your relationship ina stay long na to make sure that you are dating your partner till marriage and for a longer period without breakup, and also to make sure that you are maintaining that relationship and growing it. That is vitu kama mkikosana inakuwa ni rahisi kurudiana, like kuelewana. So we are going to discuss the principles that you need to have and you need to follow in order for you to have such kind of a relationship. That is a relationship that can lead to marriage and a relationship that can build you as a person. Mayouth wengi wamekuwa wakisema love ni scam and love is a wastage of time, it is a scam, na hawawezi jihusisha na mapenzi, that they cannot date and they find it hard to fall in love and to maintain a relationship. But unaweza kubaliana na mimi that kuna mayouth wengine wenye ni hard kukaa bila kufall in love, wenye ni hard kukaa bila kukua in a relationship. And they find it hard to maintain a relationship and to grow it and to make sure that it is something that is building them and it is something that is helping them to grow. Because wengine wanasemanga, I need a shelter to lean on, I need someone to be by my side so that it will be easy for me to reach my goals. And to some extent it makes sense. And you can't say such people are not wise and they don't make wise decisions. And you can't say that falling in love is a scam like you guys say. I think it will be applicable if you say relationship is a scam, but saying love is a scam, it doesn't make that big sense. But these guys who fall in love and who like dating and having girls and boyfriends, they don't actually be like they are stupid or they don't know what they are doing. So it means these guys actually find their growth through a relationship and through dating. Whether they are dating for marriage or with the name of staying as partners for long, it doesn't matter what kind of relationship is it. But some of them, they find it hard to maintain and grow such kind of relationships. And that is what I want us to discuss today. What you should do in order for you to maintain and grow your relationship. That is kwa my youth, sana sana wenye wana date wakiwa kampo na wenye wana date after kampo na wenye wana date with the name of marrying. So what should you do to maintain and grow such kind of a relationship? So principle number one is service. Serving your partner. Service kwa relationship ya my youth, service inaweza kuja in many forms. It can be through visiting each other, calling, talking, doing what your partner likes and doing what will make them happy for you, and doing something that will make your relationship grow. You can even serve your boyfriend or your girlfriend through buying them gifts, surprising them with some cash, with some material things, vitu zenye zinaweza wasaidia kufurahia. You serve someone by giving them something that makes them happy. So service is one principle that will make you stay for long in a relationship and something that will actually grow your relationship. Ukiserve msee mwenye unapenda, you usually do something that is out of love, something that is driven by the force of our mind and our body, that is love. So ukiserve msee, kitu yenye unamserve nayo inakuanga ni kitu yenye yeye anapenda, kitu yenye aim yake ni kufanya relationship yenu igrow na relationship yenu ikuwe firm and such kind of a good relationship. So time yenye una visit your partner and mnafanya hizo vitu zinahusu na romance, that is kissing, that is doing those other things zenye mnafanyanga mkiwa wawili, you are actually serving your partner and you are actually doing something that will grow your relationship. So that is actually service. So kama myouth unafai kukua kila time uko ready kubuy your girlfriend or boyfriend gifts, kumfanyia vitu zenye zinamfurahisha, hata kama ni kupika, hata kama ni kumfulia, hata kama ni kwenda kumtembelea, vitu kama hizo, because hizo ndo vitu zenye zitafanya relationship yenu igrow na ikuwe tamu, vitu kama hizo. Principle number 2 is integrity, kukuwa mwaminifu.
So kama una date na unataka ku maintain relationship yako, lazima ukuwe mwaminifu, ukuwe mtu mwenye unasemanga ukweli, mtu mwenye udanganyi, someone who does not lie every time. Mtu mwenye partner wako hata shindia akisema inaweza kuwa hata fulani fulani amenidanganya, unaweza kuwa hata huyu boy amenidanganya, huyu msichana amenidanganya, inakuwa your partner is always trusting you, anakuaminia kila time, anakuaminia huwezi mdanganya. Akikupigia simu akikwambia sikuje nitembelee leo, uko wapi? Sio mtu unasema nimeenda place fulani na wewe unajua tu uko kwa nyumba umetulia. Ama mtu akikupigia simu akikurequest kukuja kukutembelea, unamdanganya uko kwa nyumba na unajua vizuri uko kwa nyumba. Vitu kama hizo, kudanganya tu ukijua vizuri unadanganya. That is one thing that can kill your relationship. So you need to have integrity. Unafai kukua ni msee mwenye unaaminika na partner yako, msee mwenye hata ukienda wapi, hata ukienda na akina nani, hata ukienda kutembea kwa akina nani, unakuwa partner wako ako anajua tu huyu msee hawezi ni cheat, huyu msee hawezi nidanganya. This guy is someone I trust. It is someone who cannot tell any lie, someone who cannot fake anything to me. Akiniambia kitu ni ukweli. If it is a promise, you keep your promise. So that is integrity. Keeping a promise, kukuwa mwaminifu, inakuwa someone can trust you. Mtu anaweza kuaminia, mtu anaweza kuaminia na mapenzi yake. Someone anajua huyu msee hawezi niangu, huyu msee hata niharibu. Mtu mwenye aim yake si sex na vitu kama hizo, aim yake ni kugrow na msee, vitu kama hizo. You need to have integrity because integrity has power to grow you and to grow your partner and to grow the relationship at large. So you should not be a lying partner, that is someone who never tells the truth. Or you should not be someone who fakes promises, mtu mwenye akiahidi kitu hawezi akatimiza. Na hufai kuwa mtu mwenye ana fake stories, vitu kama hizo. Yeah, you should have integrity. Unafai kukuwa msee mwenye anaweza aminika na partner yako. And integrity goes hand in hand with something we call honesty. You should be trustable. Mtu mwenye anaweza kuwa trusted upon. Mtu mwenye your partner anaweza kutrust na vitu zake, your partner anaweza kutrust na stories zake, your partner anaweza kutrust na plan zake. So unafai kuwa wewe ni msee, your partner anaweza kuambia goals zake, anaweza kuambia tomorrow I want to do this with the name of having these plans. Mtu mwenye just tu mtu mwenye unaweza trustika tu na story na vitu na life history ya mtu na life plans za msee. You need to be honest and you need to be someone who can be trusted upon. Principle number 3 is having and setting levels of friendship. Levels of friendship and levels of company. They say a friend to your partner is your friend and an enemy to your partner is your enemy. The same way, a friend to your partner is a friend to your relationship, and an enemy to your partner is an enemy to your relationship. So unafai kuwa unajua wase wenye una interact na wao. Hufai kuinteract, kushare stories za relationship yenu na msee mwenye anachukia partner yako, ama kushare relationship yako, kuulizia advice wase wenye hawapendi kukuona ukigrow. You should actually have levels. Unafai kuwa umeset levels za wase wenye una share stories na wao. Unafai kukuwa unajua hii story nafai kushare na msee fulani, hii story nafai kushare na msee anakaa hivi ama hivi, hii story nafai kushare na friend wa aina hii. Kila friend anafai kukua kwa level yake na kila msee anafai kukuwa umemsetia level yake kwa life yako. Si kila issue ya relationship unapelekea kila msee, ati mkikosana unaweza ambia kila mtu, unaweza ambia wasee hata wenye hawapendi kukuona ukigrow, hufai hata kuambia wasee wenye wanakugossip. So when you are not in good terms with your partner and you need advice, you should actually seek advice kutoka kwa wasee wenye wanapendanga kukuona ukigrow and wasee wenye wanakuanga friends to your partner, na wasee wenye wanadiscussingi vitu na partner wako and people who know actually venye partner yako anaishi and the kind of lifestyle anapenda na vitu kama hizo. So we kama msee unafai kukuwa unajua your close friends na wasee wenye ni just your normal friends. Hufai kukuwa una share kila kitu na kila msee, hufai kuwa una interact na kila msee. Unafai kuwa unajua huyu tu ni wa kutembea na yeye, ni msee tu wa kunikeep company. Unafai kuwa unajua huyu, this one is just the closest friend I have. Huyu ni msee mwenye sasa anaweza nisaidia grow, anaweza nipea ideas za kunibuild and so forth.
Another principle, that is principle number 4, is the principle of communication. For every relationship to grow, unafai kukua, wasee mnaongea, mna communicate, you discussing issue with each other. Msee akikukosea, si kusema, I'm okay, akikupigia unamwambia, sitaki stories zako, niko sawa, nimetulia, niko sawa, sitaki disturbance. Hufai kukua hivyo. You need to be someone who is ready to share stories, someone who is ready to discuss a topic yenye imekuwa issue na mnatatua together, because kuna statement yenye inasemanga, "Come, let us reason together." It is through reasoning together na kudiscuss issue pamoja ndo mnakujaga kupatana na kuelewana na kujua, this is where I went wrong or this is where your partner went wrong and this is what you should do to actually make sure you don't perform the same mistake again, and to make sure that your partner is always happy. So you should own the principle of valuing communication. Wase mnakuwa like mnaongea, hata kama ni kuchat, hata kama ni kupigiana, bora tu communication iko, flow iko, inakuwa unajua with the well-being of your partner, venye anaendelea, venye ana push life, and so forth. Another principle, that is principle number 5, is the principle of obedience. Obedience comes with the respect. That is kuobey msee wako, kuobey girlfriend wako, kumsikizanga akikupea maidea, kumsikizanga na kumpea heshima akikwambianga mavitu, akikwambianga advice, akikupeanga, akikwambianga, this is what we should do about this. Ufai kumdisrespect na kumuona ideas zake ni za chini. Unafai pia kumsikiza akikwambia everything that pertains a relationship. Ufai kumuona ni kama ako chini ama ni kama haelewi anything akikwambia. So immediately you start obeying your partner, you find yourself, you are respecting them and you are always receiving and accepting what they tell you. And through that you reason together and you come up with a final decision that will help you in growing and in becoming those kind of people you wanted to become in future. So every time ukiobey partner yako na ukimrespect, unakuanga, you give him a chance to participate in the relationship na kudiscuss issues zenye zinakuwa like they can bring an end to your relationship and destroy your relationship. And that thing helps your relationship grow na inafanyanga mkuwe tu watu mnapendana vizuri and your relationship goes from level to level without big issues ama kutoelewana, because you always reason together na mnasuluhisha tu mambo yenu pamoja. Yeah, and the relationship keeps on going on and growing. So the last principle, that is principle number 5, is the principle of giving. Kutoa, kupeana, kusaidia. Kutoa, that is kupeana, kupea. In a relationship mostly tunasemanga maboys ndo sisi hupeana. We are the ones who sacrifice our money, our resources, our time and what we have, to see our girls flourish and grow. You give me, I give you. You help me grow, I help you grow. Kama ni do boy wako ana, kama ni demu unamsaidia, kama ni boy na demu yako amesota unamsaidia. A girl can even surprise a boyfriend. A boyfriend can surprise his girlfriend, something of that sort. Inakuwa si kila time ni msee mmoja ndo anakuwa dependent kwa mapenzi and in dating. Si kila time ni msee fulani ndo anatoanga do, si kila time ni msee fulani ndo anapelekananga out, si kila time ni msee fulani ndo anatoanga form. Inakuwa kama leo ni wewe umenipeleka date, kesho ni mimi nitakupeleka out, vitu kama hizo. Kama leo ni wewe umeninunulia outfit, kesho ni mimi nitakununulia. Unaweza kubaliana na mimi, hakuna msee anaweza kaa kwa relationship yenye ni yeye anatoa tu na hakuna time yeye ataiambiwa, "Hey, I have bought this for you, I have sent you this, buy some airtime or buy something for yourself." Msee kama huyo, msee mwenye ni yeye anadependiwa kwa relationship sana, inafikanga mahali yeye anaona, "Ah, let me give up." Yeye anaachana tu na relationship na anasonga, anaanza kutafuta partner mwingine. Na utabaki hapo ukisema, msee ameni break, msee ameniacha, na actually wewe ndio huku understand kama you should be also ready to give. Kama msee anakusaidia, wewe pia unafaa kukuwa ready kumsaidia. Sio kila time unadanganyana umesota na unajua vizuri hujasota, ndo kila time nikuwe msee wako ndo anakusaidia na do na ndo anakusaidia kujikeep. Hata unafai kujitolea, unasema, Unasema, "Oh, leo nitanunulia boy wangu kitu tu, at least I feel appreciated na asikie poa," kitu kama hiyo. So giving should come in two ways. You should give and your partner should give to you. You should share together what you have. Haufai kila time unakuwa self-centered na unakuwa hauko ready ku give, eti kila time unategemea tu your partner to do everything. Hiyo hufai kufanya. So those are the principles that I had for you guys today, and if you follow them, then you will find your relationship growing and your relationship moving from one level to another, and till you reach where you wanted to reach in life. So as I finish, I remind you that you need to understand that love is not a scam, love is real, and maybe relationship might be a scam, but you need to understand that we live through being in relationships, and we can't stay without being in a relationship. So we need to accept what we can't change. And that we can't avoid love, so we need to accept it and understand how we should maintain our relationships and live a healthy life. And you need to understand that there is an age that is, kuna age yenye inakuanga fit ya wasee kudate, na unajua kuna age inakuanga it is not good for you to be in a relationship, na kuna level ya life unafikanga unakuwa it is not fit for you to be in a relationship or to be dating. Lakini kama umefikia level ya kudate, then those are the principles that you need in order for you to maintain and to grow your relationship. Yeah. And that is what I had for you guys. So thank you for watching and thank you for being in my YouTube channel. Na kama huja subscribe, unaweza subscribe, ufinye hiyo notification button. So kila time na release content ingine inakufikia, unapata notification, una watch, and thank you for being part of my family, and I love you guys, I love you a lot.